Kutoka kwa Usama bin Zaidi, Allah amridhia, asema nilisema siku moja kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ewe mjumbe wa Allah, sijawahi kukuona ukifunga mwezi katika miezi mfano unavyofunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Mtume swalla sallam akamjibu kwa kumwambia Usama, anamwambia huu ni mwezi ambao watu wengi sana wanaghafilika nao, watu wengi wanajisahau ndani ya mwezi huu wa Shaaban, na ni mwezi ambao upo kati ya Rajab na Ramadhan, na ni mwezi ambao ndani yake unyanyuliwa matendo ya waja kupelekwa mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hiyo basi mimi ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nikiwa katika funga. Ndani ya hadithi hii inaonesha kabisa kwa mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao ndani yake matendo anayoyafanya mwanadamu hunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo mema. Lakini halikadhalika katika matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi huu ambao hunyanyuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni funga. Kwa maana hiyo basi yustahabu, ni jambo zuri na lafaa lapendeza kwa Muislamu kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kwa hadithi ambayo ameipokea Aisha radhiallahu anha asema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akifunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban mpaka tunasema kwamba hatufuturu leo. Halikadhalika alikuwa akifuturu mpaka tunasema hatufunga tena. Kisha asema Aisha radhiallahu anha, sijapata kumuona Mtume alayhi salatu wassalam amefunga funga ya mwezi uliokamilika, isipokuwa Mtume alifunga mwezi mzima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sijapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga kwa wingi katika miezi yote zaidi nilivyomuona akifunga kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Alkadhalika Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akifunga mwezi kwa wingi, yani hakuna mwezi alifunga kwa wingi zaidi kuliko mwezi huu wa Shaaban.